Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu, ni baada ya kumaliza jinsi tunastahiliwa tuweze kuingia chooni, na nikawaeleza kuanzia moja pamoja jinsi tunastahiliwa kabla tujaanza kutawadha udhu, lazima tuanzie chooni na tukajifundisha vipi dua zetu za kuingia chooni. Nikawaeleza vipi tunastahiliwa tuingie chooni na tutangulie na ule mguu wa kwanza. Nikawaeleza pia na dua ya kuingia chooni na kutoka chooni na kujisafisha, kusafisha mavazi yetu yawe twahiro. Hiyo hayo yote nimeshawaelezea. Na sasa njia ya pili ama part 2, baada ya kumaliza kipindi cha kwanza part 1, tutaelekea na part 2. Sasa vipi tunastahiliwa tuweze kutawadha, kwa maana wengi wetu tuna cha muhimu, bora tuwe ni watu tuwe tumeosha miguu zetu tumemaliza, ama tunatawadha hivi hivi ili tuweze, tutaenda moja pamoja baada ya ingine ili tuweze kuelezana moja baada ya ingine vipi tunastahiliwa tuwe ni wenye tunastahiliwa tuweze kutawadha udhu zetu na ziweze kuwa udhu ndio funguo ya swala, na tutaenda moja baada ya ingine tuweze kufahamishana na tuweze kufundishana mafundisho ya Bwana Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyotueleza tuweze kuwa ni wenye kutawadha. Na tunaporudi katika maandiko ya Biblia, Yesu alitawaza wanafunzi wake, na hii udhu tunayoitawaza ni mafundisho yalikuwepo tangu kitambo, hata kabla baada ya mtume kuweza kukuja. Nabii Isa ama Yesu vipi alivyokuwa akitawadha wanafunzi wake, pia tutaenda moja pamoja ili tuweze kukamilisha udhu yetu. Kwa maana swala lazima uzingatie udhu, na udhu ndiyo funguu ya swala, na udhu lazima uzingatie moja baada ya ingine, uweze kufata moja baada ya haya mafundisho ili uweze kuelimika. Na tutaanza sasa hivi ili tuweze kwenda moja baada ya kiungu. Tunatawadha kiungu baada ya kiungu. Kwanza kabisa, baada ya kukunja vazi lako likiwa refu, utalikunja vizuri, kunje trouser lako vizuri sana, ukalitekeleze vizuri, kanzi lako liwe safi kabisa, lisije likadondokewa na yale maji chafu, namna hivi. Na tunaanza kwanza kutawadha. Lazima kama uko sehemu mzuri muafaka, lazima uangalie katika kibra. Ni alama moja ya kuonesha kuwa ya kwamba uko katika kile chama ama ile grupu ya kufata mafundisho ya Bwana Mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima ukatazame wapi? Kibra. Na tutaanza na neno la Mwenyezi Mungu, tunaanza na bismillah. Lazima unapoanza kutawadha lazima uanze na neno bismillah. Na baada ya kutawadha tutaanza kuosha vifundo zetu ama mikono yetu. Bismillah. Tutaosha mikono yetu vizuri kuzingatia hizi vifundo, maji yawe ni yenye kuingia ndani vizuri sana, moja baada ya ingine. Uoshe vifundo vizuri namna hivi mara tatu, uking'arisha, ukisafisha namna hivi. Baada ya kuosha mikono yetu, unaosha maji na kuzingatia maji yafike hapa. Maona vizuri nikidhani maji yafike hapa. Uoshe vizuri vifundo zako za mikono, maji yawe ni yenye kufika kwa kila sehemu iliyojikunja, hizo njia, hizo sehemu zote.
maji yawe yakifanya nini? Yakiingia ndani. Baada ya hapo tutasugua mdomo wetu, na hayo maji tunayatema mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Maji ya mdomo tunayosukutia hatustahili kutema katika mkono wa kulia. Hayo maji tunayatema mkono wa kushoto, na mdomo wetu tunasukutua na kidole hii, tukisugua huku kote, uchafu ulioko ndani ya mdomo yote, ila harufu chafu yote iweze kufanya nini? Kuondoka. Mara tatu. Na baada ya hapo tunapoosha mdomo, nikidhani umeona tunaosha mdomo na mapua. Tunaosha mdomo tukiingiza vidole zetu wapi? Huku ndani ya mapua kuweza kutoa nini? Ule uchafu wote ulioko ndani ya mapua na mdomo. Hicho ni saa tuna kiungu kimoja. Unapoosha mdomo unaosha na mapua, mdomo na mapua, kwa maana zimefatana. Baada ya kumaliza kuosha mdomo na mapua, kusukutua vizuri mara tatu, maji ukiyatema mkono wa kushoto. Pia utamaliza na utaosha uso wako. Unaweka maji ya kutosha kwa vidole zako, kwa mikono yako. Lazima uzingatie haya maji ukiosha uso wote mzima. Umeona nikidhani uoshe uso wote mzima. Ukiosha uso wako kusukutua ndani ya hizi macho kuweza kutoa uchafu. Lazima uzingatie hayo na uoshe mara tatu. Baada ya kumaliza hapo, tutaenda stepu ingine. Baada ya kumaliza kuosha uso, tutaosha mkono wetu wa kulia tukifika kifundoni huku mwisho. Kwa hivyo vazi lako utalikunja vizuri hadi paka hapa hivi. Namna hivi. Umeona? Maji lazima yafike huku mwisho ya hii kifundoni mara tatu. Namna hivyo. Baada ya hapo utaosha mkono wa kulia, naye pia ni vile vile ukiosha maji yakifika mwisho ya huku, unageuza mkono wako kuuinua hivi ili maji yaweze kufikia huku mwisho, na kwa sababu kuna kuanga kumejikunja hivi, kwa hivyo ukiosha hivi maji hayawezi yakafika huku nyuma. Ni vyema unapoosha lazima ukainue mkono wako namna hivi, uweke elbow, alafu sasa maji yaweze kufika huku nyuma, na ukiosha hadi paka upite hiki kifundoni hapa hivi namna hivi, uweze kuosha mkono wako mzima, kwa maana mkono wako unaishia hapo kifundoni namna hivi mara tatu. Unapotoka pale utatawadha kichwa chako hadi paka huku kwa masikio namna hivi, ukipitisha vidole huku nyuma namna hivi. Dhani umeona namna hivi. Naingiza vidole ndani ukisukutua namna hivi. Naweka maji tena mara tatu vile, napanguza kichwa chako na kuosha kwa masikio ndani kabisa, kusukutua na kupitisha vidole huku nyuma. Huku nyuma ndio kumejificha huku. Namna hivi unasugua huu uchafu yote ulioko, na uhakikishe maji yanafika katika ndani ya nyama huku nyuma, kwa maana pia masikio imejikunja, na usipopitisha vizuri utayapaka tu, hata ukikuta hawewe unapooga. Usiposugua vizuri utakuta huku nyuma ya masikio kwa hii nyama maji, kwa sababu haifiki, utakuta uchafu imejaa kule. Kwa hivyo ni vyema ukazingatie na kufikisha maji huku nyuma na kuingiza vidole huku ndani na kusugua huku ndani na vidole zako na maji ukitawadha, uoshe maji yaweze kufikia kwa nyama ili udhu yako isije ikavunjika. Baada ya kumaliza kuosha hivyo kichwa na kuosha huku kote kwa masikio mara tatu, pia sasa tutakuja kwa mguu wa kulia. Mguu wa kulia unaweza ukaosha wote mzima paka hapa, ama unaweza ukaosha mguu wako ukafika hapa. Yaani jinsi vile mguu wako unazunguka unakuja namna hivi unapanda, unaweza fika hapa namna hivi. Kwa hivyo tutaosha mguu wetu Juu tumepita kwa hii junction ya hii mguu, so tunapanda tu kidogo tu, alafu sasa tunaosha vizuri mguu wetu namna hivi, maji yakipita huku nyuma kote, huku hizi sehemu ambazo zinakuanga zimejikunja maji haiwezi fika ndani, tunasugua vizuri. Na huku kwa vidole tunatumia hii kidole, tunatumia hii kidole ya mwisho hii, ama hii kidole ya mwisho unatumia kwa sababu ndio kidole kidogo, unatumia kusugua ndani ukimwagia maji. Haya yote ni mafundisho ya Bwana Mtume wetu. Baada ya hapo umeosha mguu yako, umeng'ara vizuri namna hivyo, unavaa kiatu. Alafu sasa tunarudi mguu wa kulia, mguu yani wa kushoto. Mguu wa kushoto pia bado utaosha vile vile kutoka hapa hadi paka hapa hivi, hapa hadi paka hapa hivi, uoshe huku kote, maji yaweze kuingia ndani, sugue vizuri namna hivi, jinsi ambavyo tumeosha mguu ule wa kwanza wa kulia, na hivyo hivyo ndivyo tutaosha mguu wetu wa kushoto, tukifanya namna hivi, namna hivyo mguu wetu ukang'ara. Na baada ya hapo, kama tumemaliza kutawadha udhu, bado udhu yetu ijakamilika, kwa maana tulianza na neno bismillahi, pia tutamaliza na dua. Dua ya kuomba baada ya kumaliza kutawadha, tutaomba hivi: Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu wala sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadika salihina. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruhu wa atubu ilaihi. Hapo ndipo udhu yetu itakuwa imekamilika na tumemaliza udhu yetu. Na hiyo ndiyo inaitwa kutawadha. Lazima tuzingatie udhu yetu ili kwa tuweze kukamilisha swala zetu, kwa maana udhu ndiyo funguu ya swala. Kwa hivyo tusije tukafufuka tukiwa kaburi zetu zikiwa na giza kwa sababu ya kukosa nuru, viungu zetu hazikukamilika kwa sababu ya udhu. Ni vyema lazima tuzingatie udhu, vipi tunastahiliwa tuweze kutawadha, na hivi ndivyo tunastahiliwa kutawadha, ndiyo swala zetu ziweze kukubaliwa. Lakini tukifanya udhu ikiwa sehemu zingine haziko maji, maji hayafikii, kwa hakika swala zetu hata tukiswali hazitakubaliwa mbele za Mwenyezi Mungu. Ndugu wapenzi Waislamu, pia tutazungumzia mambo mengine baada ya kumaliza kufanya lazima suna za Mtume. Lazima tuzingatie haya, tuwe wasafi, kutengeleza nywele zetu kwa kila muda wa siku 40, kukata nywele zetu za makwapa kwa muda wa siku 40, kunyoa nywele za sehemu za siri kwa muda wa siku 40, kupiga mswaki wa kawaida. Mswaki unatafuta kijiti unapiga mswaki. Hizo zote ni suna za Mtume na bado zina malipo. Kwa hivyo ndugu wapenzi Waislamu, haya yote nimeelezea, na wasiokuwa Waislamu lazima mjifundishe, na hiyo ndiyo njia ambayo Yesu alitawadha wanafunzi wake. Ukisoma katika maandiko matakatifu, Yesu alitawadha wanafunzi wake, na wale wote waliokataa kufata amri za Yesu iwemo nani? Iwemo Petro. Petro alikataa akasema hautanitawadha, na akasema pia hautaandamana nami, nenda nyuma shetani wewe. Ndipo anasema kwa hivyo kama sitaandamana na wewe, ndipo akakubali kutawadhwa, akatawadhwa. Yesu aliweka maji kwa bakuli lake na kutawadha wanafunzi, kwa maana maji yalikuwa kidogo, alitumianga hata kitambaa kufutia wanafunzi wake kuwatawadhia wakitawadha, yaani ile maji kidogo kidogo ili waweze kutawadha. Kwa hivyo hiki kipindi tumefundisha na tumemaliza, na muweze kuelimika na pia mfundisha na wengine, ili siku ya kiyama isije ikawa deni kwetu tunaojua tunaofahamu, tusije tukastakiwa Na tukakosa kupata radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukosa kuelimishana. Ninashukuru sana ndugu wapenzi mnaonisikiza, msisahau kusubscribe mawaidha yetu katika channel yangu, wewe search Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa, uweze kusubscribe na uweze kulike na kushare yote. Tuhimidhane, tuhimidhane, tuhimidhane ndugu zangu, tuweze kufundishana mafundisho ya Bwana Mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.